Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponisikiliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana hapa katika kikao hiki adhim kwa ajili ya kukumbushana au kufundishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu, lima lam yasalu idha lam ya'lamu innama shifaul ayyi as-su'al. Kwa nini watu hawa wasiulize pale walipokuwa hawajui? Innama shifaul ayyi su'al, hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi. Na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alisema maneno kama haya, lakini yanasomeka hivi: ma asra'a an-nasa ila an yu'ibu ma la ilma lahum bihi, ni uharaka ulioje wa watu kutia aibu na kutia dosari mambo ambayo hawana elimu nayo. Ukizishika hadithi mbili hizi, hadithi ya kwanza, lima lam yasalu, kwa nini wasiulize, idha lam ya'lamu, pale walipokuwa hawajui. Kwanza ulitakiwa uulize kitu kama hukijui, usitoe hukumu. Hadithi ya pili, Mama Aisha anasema ma asra'a nnasa, mbona haraka sana hawa watu jamani, ila an yuibu ma la ilma lahum bihi, kwenda kutia aibu mambo ambayo hawana elimu nayo. Zishike vizuri hadithi hizi, ndizo zitakazokwenda kukupa elimu leo katika haya tunayokusudia kuyazungumza leo. Mimi nakusudia kujibu maswali ya Kasim Mafuta aliyomuuliza Dr. Islam kuhusiana na kesi ifuatayo. Dr. Islam aliulizwa swali.
Swali langu liko hapa. Kuna watu wanaojinasibisha na sunna hapa mjini kwetu Tanga, lakini unasema haifai kumsikiliza shekhe fulani, lakini pia haifai kuchukua chochote katika elimu yake. Je, maneno haya si katika kuifahamu haki, yani kuchukua haki?
Dr. Islam akajibu kwa kusema,
Kwa hivyo ashahid min dhalik ikhwani ni almuslim yastafid min kulli ma yumkin alistifadati minhu. Bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza clip yake nyingine inayozungumzia masala haya. Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema khudh al-ilm wal-hikma wal-faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu. Bali yeye amekwenda mbele zaidi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ikiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu Mtume alayhi salatu wassalam amemfanyia iqrar ya kwamba amechukua ilmu kutoka kwa man? Shaitan. Amechukua ilmu kutoka kwa shaitan, akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, yani ash-shaytan. Shaitani akamfunza Abu Huraira, shaitani alimfunza Abu Huraira ilmu. Mtume alayhi salam akamwambia sadaqak, hayo maneno aliyokuambia shaitani ni maneno ya ukweli, wa huwa kadhub, ingawa yeye mwenyewe huyo ni mrongo, yani shaitani, huyo shaitani.
Dr. Islam aliposema maneno haya, kwa hiyo kama inafaa kuchukua ilmu kutoka shetani, vipi mwanadamu? Akamjibu yule bwana. Sasa maneno haya yakampelekea Kasim Mafuta na majadida wenziwe kumradi Dr. Islam kwamba amekosea, ni muongo, anamsingizia Ibn Uthaymeen, lengo lake awadanganye wale wanaomsikiliza.
Na miongoni mwa hao ni bwana mmoja maarufu niliwahi kumfanyia raddi hapa akiitwa Dr. Islam. Dr. Islam wa Mombasa, Kenya. Huyu bwana ni hizbiyun mutasattir mulabbis, ni mtu hizbi anayejificha kwenye jina la salafia na akiwaghuri watu sana na hili. Hasa mara nyingi utamsikia akimnukuu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, hata Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema, kisha anukuu maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo yeye hakuyaelewa au kayaelewa lakini ameamua kuyapindisha, lakini lengo ni kuwadanganya wale watu wanaomsikiliza.
Kwa hivyo alipoambiwa hivyo Dr. Islam, yakazalika masala mawili. Masala ya kwanza, Dr. Islam amemsingizia uongo nani? Amemsingizia uongo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Masala ya pili kwamba kwenye ule uongo Dr. Islam anajuzisha kusoma elimu kwa mtu yoyote hata kama ni mtu wa bid'a.
Kwanza, kwa utafiti wetu mdogo, labda niite mdogo au haraka haraka, haya maneno si maneno ya Ibn Uthaymeen, sawa? Si maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, ni maneno ameyatunga Dr. Islam. Tumeelewana? Wa ila tuelezee yamepatikana wapi, kayatoa wapi. Yeye anasema kuna, andika pale kwenye YouTube kule, andika uandike Ibn Uthaymeen na hadithi ya Abu Huraira. Haya, andika uone, tusikie. Hiyo moja. Jambo
Naanza kujibu hoja za Kasim Mafuta kupitia vitabu vya maulama. Anasema wa amma lazim min qawli ahadin siwa qawli Allahi wa rasulih, kile kinacholazimiana, ile lazim inayolazimiana na kauli ya yoyote katika wanadamu isipokuwa Allah na mtume wake, weka pembeni. Mwanadamu akitamka kauli, ile kauli yake ikaonesha kwamba hii kauli inalazimisha hivi. Dr. Islam kasema yale maneno yanalazimisha kwamba doktor anaruhusu watu wende wakasome kwa mashia, watu wakasome kwa watu wa bid'a. Yale maneno yake yanaonyesha inalazimisha hivyo, ikiwa kauli ya mwanadamu iko hivyo kielimu, hatuzungumzii kiuzuka. Anasema Ibn Uthaymeen, falahu thalath halat, hilo jambo lina hali tatu. Hali ya kwanza, an yudhkara lilqaili wa yaltazima bihi, kwanza aambiwe yule aliyesema na yeye akubali kwamba kweli mimi nimekusudia hivyo. Akifanya hivyo tutamtia makosani, kwa sababu kauli yako inaonesha, inalazimisha kwamba wewe unakubali kusoma kwa watu wa bid'a, ndivyo unavyosema wewe Dr. Islam. Wayaltazima bihi, akisema ndiyo hivyo mlivyofahamu ndivyo nilivyomaanisha, hapa tunamfanyia radde moja kwa moja. Hiyo ni hali ya kwanza, aambiwe halafu akubali kielimu, sio kiuzuka. Hali ya pili anasema Ibn Uthaymeen, an yudhkara lahu, atajiwe lile jambo, aambiwe daktari, hii kauli yako yaonyesha wewe wakusudia watu wakasome kwa watu wa bid'a. Wayamna at-talazuma bainahu wa baina qawlihi. Lakini kwa hali ya pili akakataa Dr. Islam, mfano akasema hapana, kauli yangu mimi sijakusudia hivyo kwamba watu waende wakasome kwa watu wa bid'a, mashia na wengineo. Nimesema hivi, kusudio langu ni hivi, sicho hicho mlichokiona nyinyi. Akikataa kwenye hali ya pili, maana yake hatiwi makosani, kwa sababu kile mlichokiona nyinyi kauli yake inalazimu, yeye amekipinga mwenyewe kwa nafsi yake. Hivi ndivyo elimu inavyotuelekeza. Jambo la tatu, Ibn Uthaymeen anasema hali ya tatu, iwe kile kinacholazimu kwenye maneno yake watu wamekinyamazia kimya, na wala asiambiwe yule aliyesema maneno yale. Kwa hivyo kule kutokuambiwa kwake haikujulikana kwamba ndivyo anathibitisha hivi au hathibitishi, watu wamebakia na wasiwasi. Wakati huo anasema Ibn Uthaymeen, hukumu yake ni kwamba hatonasibishiwa yale maneno yule aliyesema, kwa sababu inawezekana lau angeliambiwa Inawezekana imma akubali au akatae. Sasa vipi utampa hukumu kwenye kitu ambacho imma hivi au hivi? Hiyo ni hali ya tatu. Narudia tena, tunakwenda kufanya raddi kielimu, hatukwendi kufanya raddi kiuzuka. Hawa majadida hawa walitakiwa watumie barabara hii ya Ibn Uthaymeen kwenye maneno ya Dr. Islam, maneno ambayo wao wamefahamu kwamba Doktor anajuzisha kusoma kwa watu wa bid'a, washirikina, kadha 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 kadha, mtu yoyote atakayekuwa inafaa wewe kwenda kusoma kwake. Kwa vile wao wamefahamu hivyo na wao wanaona hii ni hatari, lazima hii talazum ilikuwa wairudishe kwa doktor, wasitoe hukumu kwanza kwamba muongo, anakusudia kuwadanganya watu, wasitoe hukumu kwanza. Walitakiwa wapite kwenye hii barabara, lakini kwa sababu elimu si barabara yao, vurugu ndiyo barabara yao, wakafanya vurugu, wakamwita muongo, wakamwita mulabbis, anawasingizia maulama na mfano wa maneno kama hayo,
Dr. Islam falyattaqillah rabbah, amuogope Allah mola wake. Innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo unapelekea katika fujur. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na fujur inapelekea motoni. Na hakuna jambo baya kabisa kama iftira'ul kadhib ala alulama, kuwazulia uongo wanawazuoni ni jambo baya sana.
wakaiwacha barabara ya sawasawa. Sasa basi, kwenye kuiwacha barabara ya sawasawa, Kasim Mafuta akasema maneno haya, kwa sababu tayari yeye ashakwenda kwenye talazum bila ya kurudi kwa mwenye nani? Kwa mwenye kauli. Ashatoa hukumu bila ya kurudi kwa mwenye kauli ambaye ndani yake ina talazum. Akafika kusema kwa ubabe, kwa ujasiri, akasema
Sasa nataka kumwambia kwamba hakuna mahali popote Sheikh Ibn Uthaymeen aliporuhusu suala la watu kusoma ilmu au kuchukua ilmu kutoka kwa Iblis au kutoka kwa sheitani. Hakuna mahali popote, si katika maandishi yake wala si katika sauti zake, hakuna hiyo maneno. Si khudhi ilma wal hikmata wal faidata min kulli man yaslu, haya maneno yako hayo, maneno umeyatunga kumzulia Ibn Uthaymeen. Sasa kaa wewe na vijana wenzako na wazee wako, mpekue, na wapa mwezi mmoja, kama hautoshi nitaongeza wa pili, alafu mje mtuonyeshe mahali gani Ibn Uthaymeen amesema maneno haya. Lakini alkadhib la yasluh la yanfa, urongo hufai bwana.
anachokipinga huyu ni ile talazum iliyo ndani ya maneno ya nani? Ya Dr. Islam, ambayo lau angelifuata barabara ya kisheria iliyotajwa katika kitabu hichi Alqawaidul Muthla cha Ibn Uthaymeen mwenyewe, wallahi asingelimtuhumu kwamba Dr. Islam kamsingizia uongo Ibn Uthaymeen, lau angelifuata barabara. Lakini kwa sababu hakufuata barabara, ndio maana akaangukia katika bonde bovu sana. Sasa sisi tunataka tumuonyeshe kielimu kwamba Ibn Uthaymeen kwa maneno yake na kwa mujibu wa misingi ya kielimu hakusingiziwa uongo, bali amesema maneno yanayoonyesha kwamba elimu ya sawasawa inachukuliwa kutoka kwa mtu yoyote, sharti iwe ilmu hiyo, kauli hiyo ya haki inawafikiana na Qur'an na Sunna, inachukuliwa, sio kwenda kusoma, sio kwenda kusoma, sio kwenda kusoma. Hebu kwanza nimtoe msikilizaji anayenisikiliza, nimtoe utata. Kwani unaweza ukaniuliza swali, kuna tofauti baina ya kusoma kwa mtu wa bid'a na kuchukua haki kutoka kwa mtu wa bid'a? Fahamu vizuri, mimi nimekaa hapa nikichukua simu yangu nasikiliza hivi video, mtu wa bid'a akasema kauli ya haki ya sawa kabisa, mimi kuichukua kauli ile nikaifanyia kazi, hiyo ni kesi mbali. Na mimi kutoka huyo nimefunga safari kwenda kusoma kwa mtu wa bid'a, hiyo ni kesi mbali. Kwenda kusoma haifai, ni haram, mtu wa bid'a. Lakini kuchukua haki ambayo imenidhihirikia kutoka kwake, hilo jambo linafaa. Elimu ya haki iliyonidhihirikia kutoka kwake, ile mimi kuichukua inafaa, hata kama sikwenda kusoma kwake. Hivyo vitu vili tofauti. Sasa unaweza ukaniuliza swali wewe, je, utofauti huo upo mbele ya wanaovyuoni?
Au nyinyi tu mnamtetea Dr. Islam? Tutakwambia upo. Maelezo ya Ibn Uthaymeen haya hapa, yasikilize vizuri sana.
البدع.
نعم،
هل هناك فرق بين قبول الحق من أهل البدع وغيرهم والصوفة وغيرهم وبين التعلم على أيديهم؟
هي بينهم فرق. قبول الحق منهم نقبل الحق ونرفض الباطل. التعلم على أيديهم ربما يغريهم ويستمرون على ما هم عليه، ويغر غيرهم أيضا. يقولون فلان يدرس عليه فلان ويدرس عليه فلان، يتلقى عنده العلم، فيحصل بذلك الغرر الكثير. أما قبول الحق فأقول أقبل الحق من أي إنسان، حتى من اليهودي والنصراني، وحتى من الشيطان، وحتى من المشركين، وحتى من الشيطان، وحتى من المشركين، وحتى من الشيطان، وحتى من المشركين.
Ibn Uthaymeen anaulizwa, je, kuna tofauti baina ya kuchukua haki kutoka kwa watu wa bid'a na kwenda kusoma kwao? Anasema ndiyo, kuchukua haki sisi hatupingi, watu wachukue haki kutoka kwao, isipokuwa kwenda kusoma kwao haifai, kwa sababu ile inaweza ikawaghuri wao wakajiona kwamba kumbe tupo katika haki sisi, ndio maana watu wanakuja kusoma kwetu. Kwa hivyo wakaendelea na yale mambo yao ya bid'a wasiyawache, kwa sababu watu wanakwenda kusoma kwao. Au wakawadanganya watu wengine, watu wengine wakasema kama wale ni watu waovu, mbona fulani na fulani na fulani wanakwenda kusoma kwao? Ikawa watu wamepata utata katika jamii zao. Kisha akasema maneno mazima, kuchukua haki ama kuchukua haki inafaa kuichukua haki kutoka kwa Myahudi au kutoka Mnasara au kutoka kwa sheitani, hata kutoka kwa mshirikina. Kuchukua haki ukiipata kutoka kwake ichukue, ama kutoka kwenda kusoma eti umekaa kitako unasoma kwake, hilo jambo anasema usilifanye. Dr. Islam anachora barabara yake, kapita wapi? Kumbe kuna kitu cha kiilmu kilijificha kwa kina Kasim Mafuta, ndio maana wakamtuhumu. Lima lam yasalu idha lam ya'lamu innama shifaa'ul ayyi su'al, kwa nini wasimuulize pale walipokuwa hawajui? Dawa ya ujinga ni kuuliza. Ma asra'a an-nasa ila an yuibu ma la ilma lahum bihi, kwa nini watu wanakimbilia haraka kutia aibu mambo ambayo hawayajui? Dr. Islam anasema katika kitabu chake kwenye ukurasa nambari 11, anasema hivi, sikilizeni vizuri. Kwa nini Dr. Islam amesema Ibn Uthaymeen ameruhusu kuchukua ilmu kutoka kwa? Asikiza vizuri, anasema hivi, anasema amma almunsif, mtu yoyote mwenye mwadilifu, almutaammil lisiyaqi alladhi min ajlihi hukiyat alqissa, mtu anayezingatia yale maneno ambayo mtiririko wa maneno ambayo kwa ajili ya maneno hayo ndiyo tulikieleza kile kisa cha Abu Huraira. Anasema wama yatasilu bihi min kalamin qablahu wa ba'da, na akasikiliza maneno yanayoungana kabla yake na baada yake. Mtu yoyote akisikiliza, na mimi nataka nikupeni faida, kasikilizeni ule muhadhara aliotoa Dr. Islam katika msikiti ule wa Masjidul Ghuraba. Maudhui aliyokuwa akizungumza Dr. Islam kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maudhui ni masala ya kukubali haki. Alikuwa hazungumzii masala ya kwenda kusoma elimu, kukubali haki inapokujia. Ukisikia ilmu, maneno ya haki yamekujia, yapokee.
Au mawani' qabuli alhaq. Ni sababu zipi ambazo zinaweza kumpelekea mwanadamu kwa ajili ya dhurufu mbalimbali na sababu mbalimbali aweze mwanadamu huyu kukataa haki? Tunaanza na sababu ya kwanza, tutaendelea kuzitaja mpaka pale tutakapofikia kutokamana na wakati tulionao insha Allah taala.
Kisha katika mada hiyo akataja sababu 8 zinazowapelekea watu kuikataa haki, na nitaziweka hapa, mtazisikia. Sababu ya kwanza, sababu ya pili, sababu ya tatu. Huenda nisiziweke zote 8 kwa sababu ya muda, lakini nitaziweka, mtazisikia. Ni kuonyeshe kwamba daktari anasema ukinisikiliza maelezo yangu kuanzia mwanzo na baadaye ukiachia kile kipande walichokikata wao hawa, Daktari Islam amsingizie Ibn Uthaymeen asema ukisikiliza kwa umakini, yudrik, atadiriki almurada min alkalam, yoyote atakayenisikiliza atadiriki makusudio yangu katika maneno alladhi naqaltuhu ani sheikh rahimahullah, maneno ambayo mimi nimeyanukuu kutoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen. Ukinisikiliza kuanzia mwanzo wa muhadhara mpaka mwisho wa muhadhara na pale kati na kati kwenye hilo swali aliloulizwa, ukisikiliza kwa umakini utadiriki kwa nini nimenukuu vile.
Asababu alawwal au almani'u alawwal min hadhihi almawani' Ni ghurbatul haq. Sababu ya haki, sababu mojawapo ya haki kukataliwa na kurudishwa na mwanadamu ni kwa sababu asli ya haki yenyewe kawaida inakuwa ni jambo geni. Sababu ya pili ikhwani, min asbab raddi alhaq au min asbabi rafdh alhaq, miongoni mwa sababu za kuikataa haki ni taqlidu alaba, ni kuwaiga wazee na kufuata mila zilizopita. Sababu nyingine, sababu thalith min asbab raddi alhaq, su'ubatu taghyiri almaluf. Su'ubatu taghyiri almaluf ni uzito au ugumu wa kubadilisha jambo lililozoeleka. Sababun akhar min asbabi raddi alhaq ikhwani ni alkibr, ni kibri, wal-i'jabu bin-nafs wal-ghurur. Na hii ni sifa ya wanadamu. Wanadamu wakati mwingine wal-iyadhu billah anaweza kuvamiwa na sifa kama hizi. Huenda ikawa anajijua, na wakati mwingine, na ndio hatari zaidi, huenda hata asijue wala asitambue kwamba kumbe ana sifa ya kibri.
Masala ilikuwa mada ya muhadhara si kwenda kusoma elimu. Masala ya muhadhara ni kuchukua haki na kukataa haki. Na muulizaji kauliza, watu wanasema haifai kuchukua chochote. Hili neno chochote, hili neno chochote ndilo ambalo Dr. Islam anajibu. Unasemaje haifai kuchukua chochote kwa binadamu, kwa mtu, wakati Ibilisi alimfundisha Abu Huraira na Mtume alikubali. Sasa ikiwa Abu Huraira kafundishwa kitu na Ibilisi akaenda nacho kwa Mtume, Mtume akamwambia hicho kitu ni cha sawa, vipi kwa mwanadamu? Mwanadamu akikufundisha kitu kikiwa cha sawa kikubali. Ndio Dr. Islam anasema ukinisikiliza utajua kwa nini nilitaja kisa cha Abu Huraira. Anasema anasema wadhālika lianna nassa kalami Sheikh rahimahullah bihurufihi huwa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqarra al-haqqa alladhi jaa min ash-shaytan, kwa sababu maelezo hasa aliyoyatamka Ibn Uthaymeen kwa herufi zake ni kwamba Mtume aliikubali haki kutoka kwa haki iliyokuja kutoka shaitani, na maana yake ni kwamba annahu aqarra ala Abi Huraira, Mtume alimkubalia Abu Huraira radhiyallahu anhu an yaqbala al-haqqa min ash-shaytan. Abu Huraira aikubali ile haki kutoka shetani. Abu Huraira, ayo maneno sikakwambia yule, ayo maneno ni ya sawa, Mtume kamruhusu yachukua ya maneno, lakini yule aliyokuambia ni muongo. La li annahu qalahu, si kwa sababu shetani kasema mchukulie, si kwa sababu ya shetani kasema, lakin li annahu alhaq, lakini kwa sababu kile kilichosemwa ni cha haki. Kwa hivyo sisi tunaweza tukamsikia Shia amesema kitu cha haki, sisi hatusome kama Shia, lakini inawezekana akasema kitu cha kweli cha haki. Sasa tutaichukua ile haki, tutaifanyia kazi, si kwa sababu kasema Shia, kasema Shia, si kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hichi kilichosemwa ni cha sawa kwenye Qur'an na kwenye hadithi, yeye mwenyewe hatumkubali hivyo tu hivyo. Sasa ninapopataka ni hapa, sikiza vizuri hoja anayojenga Dr. Islam. Anasema Ibn Uthaymeen amesema Mtume ameikubali haki. Mimi Dr. Islam fa'abbartu an hadha al-ma'na, mimi nikaielezea maneno ya Ibn Uthaymeen kwenye maana hii biqauli, kwa kusema maneno yangu hivi, inna Aba Hurairata akhadha al-ilma min ash-shaytani, hakika Abu Huraira amechukua elimu kutoka kwa shaitani. Angalia vizuri, Daktari ametumia neno elimu, Ibn Uthaymeen ametumia neno gani? Ametumia neno al-haq. Anasema biiqrari nabii sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, kwa sababu Mtume kakubali Abu Huraira achukue hiyo elimu. Sasa anasema wala yakhfa ala man lahu adna ma'rifa bi alfadhi shara, wala haifichiki kwa mtu yoyote mwenye maarifa madogo tu katika matamko ya kisheria, anna alhaqa huwa alilm, kwamba haki ndo elimu. Wasomi wanajua hivyo. Ay annafi'a sahih, yani ilmu iliyokuwa na manufaa iliyokuwa sahihi. Walilmu huwa alhaq, na elimu ndiyo haki vile vile. Kamata hapa pahala. Dr. Islam akasema qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hakika dhanna haimsaidii chochote mtu katika masala ya haki. Qala almufassirun, wamesema wenye kufasiri Qur'an, ay la yughni min alilmi shay'a, dhanna haiwezi kusaidia chochote katika ilmu. Kwa hivyo neno haki lililotumika katika Qur'ani hapa unavyoliona ndiyo hivi, haisaidii katika ilmu. Dr. Islam kwa sababu ni binadamu, Hakuweka nusus za wanavyuoni ambazo alitakiwa aziweke hasa kimaandishi. Hapa kitabu fulani kinasema haki ni ilmu, kitabu fulani kinasema haki ni ilmu. Alitakiwa afanye hivyo, lakini kwa sababu kazi ya binadamu haina ukamilifu, alkamalu lillahi wahdahu, Allah peke yake ndiye mkamilifu. Na mtu yoyote atakayekisoma hichi kitabu cha Dr. Islam ataona kwamba Dr. amefanya juhudi kubwa, bahthi ya utulivu katika kumradi Qasim Mafuta Qasim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumhifadhi na tunufaishe na ilmu yake. Sasa basi, kwa sababu hakuandika hapa Dr. Islam zile dondoo tulizokuwa tunazitaka, hasa haki ndiyo elimu, tutaweka msaada huo insha Allahu Ta'ala, bila ya kubadilisha na kuchafua kitabu cha mwenyewe alichoandika. Ukisoma katika kitabu Ruhul Maani cha al-Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala, tafsiri ya Quran, kwenye hii aya inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, kama unavyoona hapa al-Imam al-Alusi akilifasiri neno haki anasema hivi: wal muradu min al-haqqi al-ilmu, makusudio ya neno haki ni elimu. Ndio Dr. Islam akasema katika kitabu chake, haifichikani kwa mtu yoyote mwenye maarifa madogo katika ilmu ya sheria na matamko yanayotumika katika sheria, haki ni elimu, na elimu ya sawasawa iliyokuwa sahih an-nafi' ndiyo haki. Maanake mtu kama atatoa elimu si sahihi, elimu isiyokuwa an-nafi' hiyo siyo haki. Tunachokizungumza hapa ni an-nafi' as-sahih. Sasa ukirudi katika Ruhul Maani anasema mwanachuoni huyu, wal muradu min al-haqqi al-ilm, makusudio ya haki ni elimu. Kadhalika vile vile ukija katika kitabu chingine Aisaru Tafasir ameeleza hivyo hivyo katika aya hii, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, takriban katika sura Yunus asema inna dhanna la yakfi anil ilm, hakika dhanna haitoshi kwenye elimu. Umeona hapa neno al-haq kwa maana ya al-ilm, wala yughni anhu ayya shay'in min al-ighnai. Kadhalika ukija katika kitabu chingine cha tatu kinachoitwa Jami'ul Bayan, Jami'ul Bayan cha Al-Iji anasema katika kitabu chake, falmuradu min alhaqi alilm, makusudio ya haki ni elimu. Sasa tunarudi katika hadithi ya Mtume na maneno ya Mama Aisha. Mtume anasema lima lam yasalu idha lam ya'lamu, kwa nini wasiulize walipokuwa hawajui? Innama shifaul ayyi sual, hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Mulikuwa muulize tu. Mbona Dr. Islam unasema unataja masala ya elimu na Ibn Uthaymeen kataja masala ya haki? Wangeuliza kidogo tu tungewapa jawabu zuri sana la kuwatosheleza, lakini hawakuuliza, ndio maana wakaangamiza kwa mafatwa mabovu walioyatoa. Mama Aisha anasema ma asra'a an-nasa ila an yu'ibu ma la ilma lahum bihi, mbona watu wana haraka mno kutia aibu mambo ambayo hawana elimu nayo. Kumbe Dr. Islam kawapiga chenga ya mwili. Mwanamme kazama chini kwenye maana. Neno haki ni elimu sahihi yenye manufaa. Ikikujia elimu sahihi yenye manufaa kutoka kwa yoyote ichukue. Hukuambiwa utoke ukasome kwa mtu mbovu asiyefaa. Umeambiwa ikitoka haki kutoka kwake, elimu sahihi yenye manufaa ichukue, ifanyie kazi. Sasa haya maneno aliyotamka Kasim Mafuta kwa ubabe
Sasa nataka kumwambia kwamba hakuna mahali popote Sheikh Ibn Uthaymeen aliporuhusu suala la watu kusoma ilmu au kuchukua ilmu kutoka kwa Iblis au kutoka kwa sheitani. Hakuna mahali popote, si katika maandishi yake wala si katika sauti zake.
ni kwa sababu wewe hujaelewa kwamba neno haki aliyokuwa akilitumia Ibn Uthaymeen linaweza kubebwa kwa maana ya ilmu, na ndivyo alivyopita Dr. Islam. Hapo ndipo akakuzidi wewe ukaanguka. Sasa tukirudi katika vitabu, labda tumuoneshe, pengine anaweza akapata faida siku ya pili, asikurupuke sana kuzungumza kwa ujasiri. Ukija katika kitabu hiki ninachokisoma hapa ni Sharh ya Riyadhus Salihin katika juzuu ya 4, juzuu ya 4 kwenye ukurasa nambari 693. Katika hadithi hiyo ya Abu Huraira kwamba Abu Huraira alikutana na sheitan. Hadithi ni refu, yani sitaki kuizungumza kwa sababu muda hautoshi. Mwisho wa siku alimkamata shetani, amekuja kuiba mara ya tatu hiyo. Shetani akamwambia Abu Huraira, usinipeleke kwa mtume, nitakufundisha maneno ambayo yatakusaidia, Allah atakunufaisha kwa maneno hayo. Kabla ya kulala soma Ayatul Kursi, shetani hatakukurubia wala kukudhuru. Sasa Abu Huraira akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia hayo maneno ni ya kweli, lakini huyo aliyokuambia ni muongo. Ibn Uthaymeen anasema, Kasim Mafuta anasema hakuna pahala popote katika maandishi yake wala katika sauti zake ameruhusu kuchukua elimu kwa shetani. Njoo, elimu yako ndogo katika hili jambo. Lima lam tasal idha lam ta'lam, kwa nini usiulize pale ulipokuwa, kwa nini hukuuliza pale ulipokuwa hujui? Anasema wa min fawaidihi, katika faida ya hadithi hii ya Abu Huraira, qabulul haqi, ni kuikubali haki. Kamata vizuri haki. Dr. Islam katwambia nini katika kitabu chake? Njoo kwenye Ruhul Maani, njoo kwenye kitabu cha Dr. Islam. Dr. Islam asema hivi, hichi ni kitabu asema anna alhaqa huwa alilm. Ndivyo alivyopita Dr. Islam, haki ndiyo elimu, wal ilma huwa alhaq, na elimu ndiyo haki. Na vitabu vya tafsiri za Qur'ani vinamuunga mkono. Al-Imam Al-Alusi anasema wal muradu min alhaqi alilm, na makusudio ya haki ni elimu. Kwa hivyo tukija kwenye kitabu cha Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, pale aliposema Ibn Uthaymeen kwamba kabulul haqi, kuikubali haki, maana yake ni kuikubali elimu sahihi yenye manufaa. Kwa nini usiulize ulipokuwa hujui? Anasema walau jaa min ayi insani, elimu hiyo sahihi yenye manufaa ambayo ndiyo haki, hata ikija kutoka kwa binadamu yoyote yule, hata walau kana shaitanan, hata kama itakuwa shetani ndo alosema hivyo, au mushrikan, au mshirikina ndo alosema hivyo, hata lau kana yahudiyan au nasraniya, hata kama atakuwa ni Myahudi au Mnasara. Kwa nini usiulize ulipokuwa hujui? Kama ulikuwa hujui kwamba hili neno haki maana yake inaweza kuchukuliwa alilmu sahih nafi', kama ulikuwa hujui, ulikuwa uulize tu. Na ndo nikasema walipoiacha ile barabara ya mwanzo ile atalazum, maneno yenye talazum lazima urudi kwa mzungumzaji, imma akubali ile talazum au aikatae ile talazum, kisha ndo tutoe hukumu. Walipoiacha barabara ile ndio wakafika kwenye balaa la kutoa hukumu mbovu. Kwa hivyo hapa tumemthibitishia kwenye kitabu Ibn Uthaymeen athibitisha kwamba lazima uikubali haki. Tena sio hivyo tu, ukishuka chini katika ukurasa unaofuatia huku mbele, Ibn Uthaymeen asema hivi, sikiza maneno haya, asema kitabu hichi Sharh ya Riyadhus Salihin kwenye mujallad wa 4, asema wa aqarra alhaqa, mtume aliikubali haki, alladhi qala bihi shaitan, haki ambayo ameisema shetani. Shetani ndo alosema. Abu Huraira akachukua, mtume akamkubalia Abu Huraira, sawa alichokwambia, lakini yeye muongo. Mtume kaikubali haki. Haki nini? Haki ni elimu, wal muradu bil haqqi alilm, makusudio ya haki ni elimu. Kwa nini usiulize kama ulikuwa hujui elimu iliyokuwa sahihi yenye manufaa? Kwa nini usiulize kama ulikuwa hujui? Asema kama fi hadha alhadith. Ibn Uthaymeen asema sasa, asema oh, hakuna katika maneno yake wala sauti zake. Fayajibu, inawajibika alaika ayuha almuslim, juu yako ewe Muislamu, an taqbala alhaqa, uikubali haki, yani ikubali elimu sahihi yenye manufaa, ikubali min ayi insanin, kutoka kwa mtu yoyote. Hukuambiwa nenda kasome, hivi vitu vili tofauti. Hukuambiwa toka funga safari kasome. Umeambiwa ikitokea haki kutoka kwake ikubali. Hapa ndipo alipowazidi Dr. Islam kwenye mlango huu, na hawa hawakujua hiki kitu, wakatoa hukumu kwamba kamsingizia uongo Ibn Uthaymeen. Haya maneno ya Ibn Uthaymeen si haya hapa. Shida ni hapa kwenye neno haki, nyinyi mmeshindwa kujua kwamba haki ni elimu. Sasa basi, haya maelezo yako wazi kila ambaye atasoma vitabu. Sasa katika mambo ambayo yanajulisha kwamba Ibn Uthaymeen, umeona hivi, anahimiza watu wachukue haki, elimu yenye manufaa kutoka kwa mtu yoyote atakayekuwa, hata kama shetani, Myahudi, mshirikina, lakini haifai kuchukua haki hiyo, yani haifai kwenda kusoma kwa mtu yoyote. Ndipo Kasim Mafuta akaja na kitabu cha Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Hilyatu Talib al-Ilm. Sharhi ya Hilyatu Talib al-Ilm ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliyoitegemea Kasim Mafuta katika raddi yake. Ibn Uthaymeen anapinga hayo mambo. Tumwambia sikiliza vizuri, hujaelewa. Angalia anachokipinga Ibn Uthaymeen. Yustafadu min hadha al-kalam. Ibn Uthaymeen asema tunapata faida katika maneno ya Bakr Abu Zaid annahu la yanbaghi an tajlisa ila al-mubtadi', haipasi kwako wewe uende ukakae kwa mtu mzushi. Anachokipinga Ibn Uthaymeen ni wewe kwenda kukaa kwake kusoma.
Hicho ndio alichokipinga Ibn Uthaymeen. Anasema hata kama bid'a zake itakuwa ni ndogo ndogo kama vile al-Ash'ariyya. Kisha ukishuka chini katika ukurasa nambari 138 anasema, je, ikiwa tutamkuta mtu mubtadi' lakini ni mtu mwenye nguvu katika masala ya ilmu ya lugha ya Kiarabu, katika balagha, katika masala ya sarfu, je, fahal najlisu? Sikiza vizuri, Ibn Uthaymeen hapa hazungumzii masala ya kwamba yule mtu akisema kitu cha haki tukikubali au tukikatae, hiyo kesi mbali. Auliza, je, tukae kwake, kwenda kukaa kwake kusoma, tufanye hivyo? Asema tukae kwake tuchukue ilmu za nahwu na sarfu. Akajibu akasema Ibn Uthaymeen, dhahir kalami sheikhi, dhahiri ya maneno ya shekhe, annana la najlisu ilayhi, sisi hatuendi kukaa kwake. Hiyo kesi iko wazi, hakuna mtu anosema watu wakakae kwa mubtadi. Kinachozungumzwa hapa, ikitoka haki kutoka kwake, ilmu ya sawa sahihi yenye manufaa, wallahi ni wajibu kuifanyia kazi kwa Muislamu, usidharau. Anasema kwa hivyo tumwambie nani Kasim Mafuta, hichi kitabu chokitumia, imma hujafahamu ndugu yetu au umefahamu lakini ulitaka kumwangusha Dr. Islam. Na Allah subhanahu wa ta'ala yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Tayib. Akasema tena Ibn Uthaymeen, lihadha, kwa ajili hiyo, nara, sisi tunaona, alla yajlisa linsanu, asiende kukaa mwanadamu, ila ahli albid'i wal ahwa, ila ahli alahwa'i wal bid'a mutlaqa, asiende kukaa kwa watu wa bid'a, kwenda kukaa kusoma. Yani haya yote mimi nayasoma hapa kumthibitishia ulichokisoma wewe Qasim ni kwenda kusoma, hiyo kesi mbali na alichokithibitisha Dr. Islam. Ibn Uthaymeen asema inafaa kuchukua haki hata kutoka shetani. Doktor ameizungumza maana ya haki ni elimu sahihi yenye manufaa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, amekuzidini kwenye kiwango cha kielimu tu, ndio maana mnatapatapa, mnapata tabu katika kumradi. Tayib, chini huku pia Ibn Uthaymeen akaeleza maelezo ni mengi ameyataja. Almuhim, sitaki kuchukua muda mrefu katika hii masala. Naomba sasa niingie katika kujibu maswali aliyozungumza Kasim Mafuta katika kitabu chake, katika hizo audio zake alizokuwa akimuuliza maswali sasa Dr. Islam. Tutajibu maswali sasa haraka haraka baada ya huu uchambuzi tuliotoa hapa. Swali letu la msingi sisi kwenda kwao, lima lam tasalu idha lam ta'lamu, kwa nini hamkuuliza mlipokuwa hamjui? Mtume anasema innama shifaul ayyi sual. Na wale usijue kwani lazima tuulize? Lazima uulize, kwa sababu maneno yenye iltizam kielimu huwezi kutoa hukumu mpaka uende kwa sahibul kalami au sahibul qawli, umwambie neno lako lina iltizamu hii, unakubali unakataa. Akikubali unampa hukumu mbaya, akikataa huwezi kumpa hukumu, unamwambia haya basi bainisha kwa watu. Mlipofeli hapo ndipo mkaharibu mambo. Basi anasema swali lake huyu, anasema kwa utafiti wetu mdogo tumeona kwamba haya maneno sio ya Ibn Uthaymeen, ni maneno ameyatunga Dr. Islam, ila atuletee yamepatikana wapi. Katika ukurasa nambari 14 arraddi aliyoifanya Dr. Islam kumraddi huyu Kasim Mafuta pamoja na Dilele takriban, anasema Dr. Islam hivi, sikiliza ili ujue kwamba Dr. Islam hakutunga alichokifanya, amekifanya kwa ilmu na utulivu. Amesema Dr. Islam, fa in iddaa almurjif, ikiwa huyu mchafu wa maneno almurjif ni mtu ambaye mwenye tabia kueneza machafu ya watu katika jamii, yani mdomo wake katika murjif. Ikiwa huyu murjif atanilazimisha mimi, atadai kwamba yalzamuni, inanilazimu mimi nilete maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen lazima vile vile alivyosema, yani siruhusiki kulichukua neno haki nikalifasiri kwamba haki ni ilmu iliyokuwa sahihi kama ilivyotaja tulivyotaja vitabu katika Qur'an. Ikiwa watamlazimisha hivyo, Dr. Islam anawaambia hivi, qultu, mimi nitasema wama wajhu alluzumi fi dhalik, yani mnatumia wajhi gani kunilazimisha hivyo kwamba haifai kwangu kueleza maneno ya Ibn Uthaymeen kimaana na itanilazimu nilete vile vile alivyosema. Kwa nini mwanilazimisha hivyo? Waqad jazat riwayatu hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam bil ma'na, na hali ya kuwa imejuzu watu kusimulia hadithi za mtume kwa maana, sio neno kwa neno, kusimulia kwa maana inajuzu, ala madhhabi aljumhur, kwa madhhabi ya jumhuri ya wanavyuoni, bisharti ilmi rawi bima yuhilu almaana, kwa sharti yule msimuliaji awe anajua kitu gani kitaweza kubadilisha maana ya hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiza hoja ya kisomi, anawaambia kama mnanilazimisha lazima niyalete vile vile maneno ya Ibn Uthaymeen vile vile, lazima niseme vile.
Mbona imejuzu hadithi za Mtume kusimuliwa kimaana? Fajawazu dhalika fi naqli kalami man dunahu, kwa hivyo kujuzu katika kunukuu maneno ya mtu mwingine aliyekuwa chini ya Mtume, mimbabi aula, hilo ndo linastahiki zaidi. Maa sharti almadhkuri, pamoja na sharti lilotajwa. Lima lam tasalu idha lam ta'lamu, kwa nini hamkuuliza pale mlipokuwa hamjui? Kumbe Dr. Islam amekaa katika uwanja wa kwamba inafaa kunukuu maneno ya Ibn Uthaymeen kimaana, si lazima kutaja neno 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 alivyosema Ibn Uthaymeen mpaka useme nimemzushia. Sikumzushia, nimezungumza kimaana kwa sharti nisibadilishe maana ya makusudio yake. Na makusudio yake Ibn Uthaymeen ni kwamba haki inapokuja kutoka kwa mtu yoyote inachukuliwa, lakini kwenda kukaa kitako kusoma kwa watu wa bid'a haifai. Kwa hivyo doktor kama hajabadilisha maana, akimwelezea Ibn Uthaymeen kimaana, hata kama hajataja neno kwa neno neno kwa hilo linafaa. Kwa nini? Mbona ilifaa kusimulia hadithi za Mtume, sio Ibn Uthaymeen, Mtume hadithi zake zinasimuliwa kimaana katika baadhi ya maeneo, kwa sharti watu wasibadilishe ile cream aliyoikusudia Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Kisha akauliza Kasim Mafuta, je, hadithi hii itazingatiwa kuwa ni sunnatun shaytaniya au ni sunnatun taqririya?
Sasa hapa pana maswali mawili, sawa? Swali la pili na swali la tatu. Swali la pili litakuwa ni kuhusu hii hadithi. Je, hadithi hii inazingatiwa ni hadithi ya sheitani? Kwa maana ni sunnatun shaytaniya au ni sunnatun nabawiyatun, sunnatun taqririyatun nabawiyya? Jibu swali hili.
Sunnatun taqririya ni lazima kipatikane kitendo cha sahaba mbali au maneno ya sahaba mbali yashafanyika huko, kitendo kishafanyika huko, Mtume tu anakikubali kile kitendo. Kwa hivyo bado tuko pale pale, Abu Huraira kashafanya jambo huko pembeni huko, lilipokuja kwa Mtume alichokifanya ni kulikubali tu lile jambo, bado hoja iko pale pale. Abu Huraira kachukua mafundisho kutoka kwa Iblis. Alipoyaleta mafundisho yale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alichokifanya ni kumwambia Abu Huraira, hayo aliyokwambia ni ya kweli, maana yake sawa, yafanyie kazi, lakini yeye aliyokwambia ni muongo. Kwa hivyo tukisema kwamba hii ni sunnatun takririya, Mtume kakiri, ni kwamba kitendo kimefanyika pembeni cha Abu Huraira kuchukua kitu, Mtume akakikubali. Bado iko pale pale. Ni swali ambalo halina mantiki. Huwezi kusema ati sunnatun shaitani, sunnatun takririya. Vitabu vya ilmu vinasema hivi, kwa mfano, namsaidia tu Kasim Mafuta kwenye hichi kipengele. Ukisoma katika kitabu hiki, ni kitabu kinachoitwa Sunnatu Tarki wa Dalalatuha ala al-Ahkam ash-Shar'iyya. Sunnatu Tarki wa Dalalatuha ala al-Ahkam ash-Shar'iyya. Hichi kitabu kinasema hivi: anna sunnata taqririya, sunna yoyote ikiitwa takririya, la budda, hapana budi, manake ni lazima, an yaktarina biha, iambatane na sunnatun taqririya, wa yahsul ma'aha, na itokezee ipatikane pamoja nayo, fi'lun au qawlun min ba'dhi sahaba, ipatikane kitendo au kauli ya baadhi ya masahaba. Kwa hivyo huwezi kuita sunnatun taqririya hii hapa, hii huwezi kuita sunnatun taqririya isipokuwa lazima huku pembeni imeambatana na kitu. Hii takriri lazima imetanguliwa na kitu, maneno au kitendo cha sahaba. Sasa acha hii takriri kwanza, kabla mtume hajakubali, kilifanyika nini? Abu Huraira akakutana shetani, shetani akamwambia nitakufundisha, akamfundisha, ndipo Abu Huraira akaja huku. Kwa hivyo unakataa nini kuambiwa Abu Huraira kafundishwa kitu na shetani, alipokuja nacho mtume akamkubalia? Kwa sababu sunnatun takriria lazima iambatane na kitendo au maneno ya sahaba pembeni. Elimu si vurugu. Lima lam tasalu idha lam ta'lamu, kwa nini msiulize pale mlipokuwa hamjui? Haya maelezo pia ukisoma huku juu katika ukurasa nambari takriban 47 kwenye kitabu hiki anasema al-maksudio ya sunnatun takriria ni kuwa sahaba mmoja katika masahaba afanye kitendo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aseme maneno, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ajizuie kupinga kitendo kile, anyamaze kimya, au Mtume sallallahu alaihi wasallam aengezee, ukiachia kule kunyamaza kimya, aengezee kukisifu kile kitendo au akipambe au acheke kuonyesha kwamba ameridhia kile kitendo. Hiyo ndio inaitwa sunnatun takriria. Kwa hiyo ili ipatikane sunnatun takriria, lazima kwanza Abu Huraira afanye kitu huko pembeni. Ndio amefanya kuchukua ile ilmu kutoka shetani.
Alikuwa hajui Abu Huraira, akachukua, ndo akaja kwa Mtume, ikapatikana sunnatun taqririya. Kwa jawabu itakuwa liko fupi katika masala hayo. Anauliza tena Kasim Mafuta, ikiwa
Ikiwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alilolichukua kutoka kwa nani? Kwa huyo sheitani, kwamba amebeba elimu kubwa. Sasa akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsahihisha. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba kuchukua elimu yafaa kuchukua elimu mpaka kutoka kwa nani? Kwa sheitan arrajim. Sasa tutakosa suala la tashihi sisi, nani atatusahihisha? Au msingi ndio huo huo haubadiliki? Maadamu Abu Huraira radhiallahu anhu kachukua ilmu kutoka huko na kashaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, hata wewe Islamu ukienda kusoma kwa sheitani pia itakuwa sheitani sadaqaka wa huwa kadhub. Ndio mizani iko hivyo. Hawaambie watu kama ndio hivyo, chochote atakachokuambia sheitani basi ni sadaqaka wa huwa kadhub.
anasema hivi Dr. Islam anamjibu Kasim Mafuta, je, ikitokezea Kasim Mafuta leo pale Pongwe akakutana na shetani akamfundisha kitu, Abu Huraira alikwenda kwa Mtume kusahihishwa, je, sisi twende wapi? Swali la kitoto. Anajibu Dr. Islam anasema liilmina, kwa kuwa sisi tunajua, liilmina, sisi tunajua annahu, ya kwamba lau qudira, lau kama itakadiriwa, an yahsula dhalika, litokezee hilo jambo, Kasim Mafuta akutane na shetani amfundishe kitu, tukadirie imetokezea hivyo, lakana maradduhu ila sunnati nabawiyya, basi ingelikuwa marejesho yake ni kwenye sunna za Mtume. Mtume anasema taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, mimi nimekuachieni vitu viwili mkishikamana navyo hampotei baada yangu mimi, kitabu Allahi wa sunnati, Qur'ani na sunna. Kwa hivyo kama utakutana na shetani wako Pongwe hapo, aje akufundishe kitu, usipate tabu, usiende kwenye kaburi la Mtume. Utakuwa sufi mshirikina. Usiende kwenye makaburi kugaragara ukapiga kelele mtume wewe mtume, usiende. Fanya hivi, vitabu vimeandikwa hivi, hivi vitabu hivi ndo vitakusahihisha wewe. Hicho alichokwambia huyo ibilisi wako, huyo shetani wako, ncha sawa au si sawa, kupitia kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maswali huwezi kufikiria kama anazungumza Kasim Mafuta. Anasema sa Dr. Islam, walihadha jaa kalamu al-aimma, na ndio maana yamekuja maelezo ya maimamu ashurah waliosherehesha hadithi za Mtume, fima naqalna anhum, katika maelezo tulio wanukuu, tutataja baadaye kidogo hapa, muqayyadan biqaulihim, maelezo yao yamefungamanishwa na kauli hii, idha saddaqathu sunna, hicho atakachokwambia huyo shetani huyo kikiwa kitaswadikishwa na sunna basi kitakubalika. Huyu ndo Dr. Islam ambaye wao wanamkejeli. Oh, daktari yake si daktari ya dini. Haya, daktari yake ya kuchungia ng'ombe. Sawa hivyo hivyo.
Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sijui watu wanapima vipi, sijui ndio udoktora wa vipi. Hii ni doktora ya dini hii kweli? Mimi nina wasiwasi nayo wallahi, vile mimi nina wasiwasi nayo. Haiwezekani mtu akate marahili asoma dini alafu vitu kama hivi vidogo kabisa awe havijui.
Maelezo anayozungumza hapa yajibuni. Halafu Abdallah Dilele, hii ni raddi ya pili anajibiwa. Kuna raddi ya kwanza amejibiwa Abdallah Dilele, mpaka leo anajifanya kimya kama hajui vile kama kajibiwa. Kaandikiwa kitabu na Dr. Islam kutandikwa. Ya kwanza hiyo. Hii ni raddi ya pili, amejibiwa Dilele, amejibiwa Kasim Mafuta. Nyinyi wasomi wenye doktora za Jamia Islamia, mjibuni basi kwa maandishi kama anavyoandika yeye. Mbona hamjibu basi? Anasema ikiwa, anauliza Kasim Mafuta, sisi kama leo tutakutana na shetani tutakwenda wapi? Abu Huraira alikwenda kwa Mtume. Jawabu fupi, nenda kwenye sunna za Mtume, kaangalie hicho kitu kiko sawa sawa, kinawafikiana na sunna. Kama huna uwezo, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kawaulize wanaojua kama wewe hujui, kawaulize wanaojua kama wewe hujui. Kwa hivyo mithlu hadha la yakhfa ala man lahu adna inaya bisunna wa ulumi ash-shar' walakin amiya alayhi dhalika lita'assubihi wa hiqdihi ad-dafin. Asema jambo kama hili halifichikani kwa mtu hata mwenye maarifa madogo tu ya sunna. Wallahi ni swali dogo sana. Sisi sasa hivi hapa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, jambo lolote tukizozana hili hivi hili hivi, tunalirejesha kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas Manhaji ya salafi iko wazi, vitabu viko wazi, ilmu imeandikwa. Unaulizaje kwamba mimi nitarudi kwa nani? Rudi kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taasub zake na chuki zake ndizo zimemfikisha pahala hapo. Kwa hivyo tumemjibu kupitia kitabu cha Dr. Islam mwenyewe. Auliza tena Kasim Mafuta, je, miongoni mwa mashehe wa Abu Huraira atakuwa ni shetani? Asikiza maswali haya. Haya maswali, subhanallah. Asema hivi Abu Huraira, faqultu, mimi nilisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, zaama, amedai yule shetani amedai, annahu yuallimuni, yeye atanifundisha mimi, kalimatin, maneno ambayo yanfauni Allahu biha, Allah subhanahu wa ta'ala atanifundisha mimi. Fakhallaitu sabilahu, ndiyo maana mimi nilimwachilia. Umesikia maneno haya? Kabla ya hapo haya maneno yako hapa, qala, safha ya juu, yani 556, bila shaka safha ya juu Sahihu al-Bukhari hii ninayosoma hapa ni safha ya 555. Anasema hivi, Ibilisi shetani akamwambia Abu Huraira, dani, niwache, uallimuka, nitakufundisha wewe, kalimatin, maneno, yanfa'uka Allahu biha, Allah atakunufaisha kwa maneno hayo. Ibilisi amwambia Abu Huraira, niwache nitakufundisha. Kasim, tutakurejeshea swali lako, ukiulizwa wewe utajibu vipi ile swali? Kamata hili neno uallimuka, nitakufundisha. Ilmun ndio asili ya neno hili alilmu. Uallimuka, nitakufundisha elimu. Kalimatin, maneno ambayo, maneno haya haya aliyosema Ibilisi kumwambia Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia Mtume, yule bwana amedai annahu yuallimuni, katumia neno alilm. Twakuuliza wewe. Ibilisi amwambia Abu Huraira, nitakupa elimu. Abu Huraira akenda kwa Mtume akamwambia, yule bwana sababu ya mimi kumwachilia nisimlete hapa, amenambia atanifundisha elimu ambayo Allah ataninufaisha, ndiyo maana nikamwachia. Mtume hakukataa kwamba Ibilisi anaweza kumfundisha Abu Huraira. Mtume hajakataa hilo. Maneno yako wazi. Ibilisi anasema uallimuka, nitakufundisha. Mtume angemwambia huyu hawezi kukufundisha kitu, sheitani huyu mshenzi, itahesabiwa wewe katika maneno huko baadaye watu watakuja kusema katika walimu wako wewe ni shetani, kwa nini unakubali kufundisha huyu? Mtume akusema hivyo. Atakuuliza wewe sasa, Kasim Mafuta, wewe kwa kesi kama hii hapa, shetani anasema mimi nitakufundisha. Abu Huraira aenda kwa Mtume amwambia, alinambia atanifundisha, akanifundisha maneno haya hapa. Twakuuliza, Mtume alipinga uwezekano wa shetani kumfundisha Abu Huraira au hakupinga? Hili ndo swali, usije kutuzungusha. Mtume alipinga uwezekano wa sheitani kumpa ilmu Abu Huraira, uallimuka, au Mtume hakupinga? Ili upate jawabu hapa kwamba je, katika watu waliomfundisha sheitani yumo Abu Huraira au hayumo? Usiulize maswali ya kitoto eti katika mashehe wake, kwa mashehe wake ni sheitani. Ya akhi, ittaqillah, ittaqillah ya rajul, la tufakhim al-umur, la tufakhim au la tudakhim al-umur. Al-umur basita ya akhi. Tayib, sasa hili swali la kipuuzi na nimeleta hivi makusudi ili kumuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataa masala hayo. Sasa kesi ya mwisho kabisa, swali la mwisho ambalo ndio swali la msingi alilouliza Kasim Mafuta, asema
Je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa Ahli Sunnah wal Jamaa aliyefanya istinbat na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu, kwamba hadithi hii ambayo iko katika vitabu vyenye kutegemewa vya Kiislamu, vitabu vilivyoshereheshwa na maelfu ya wanawazuoni, ni nani aliyekutangulia katika kuleta sharhi ya hadithi hii kwa maana hii unayosema wewe, na ukamzulia juu yake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala? Kama yupo mwanachuoni yote mtaje na yataje maneno yake, kwamba Al-Imam Al-Qurtubi ameeleza kwamba wa ala hadha fa innahu yajuzu akhdhu al-ilmi an ash-shaytan.
Mfano maneno kama haya kwamba yajuzu, sawa, tuambie, au yoyote katika watu wazushi kwamba yafaa sasa kuchukua elimu kutoka kwao kwa sababu ya hadithi hii. Huu ni ufahamu umeletwa kutoka kwa kuna baadhi ya watu unaowaiga, tutuambie nkina nani, lakini si Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Iftaraita alayhi al-kadhib.
Nadhani mnalielewa vizuri hilo swali. Sasa Dr. Islam akampa kauli zisizopungua 4 mpaka 5. Yeye kataka moja tu katika hii raddi, watu waisome vizuri. Dr. Islam amwambia hivi: Qala al-Hafidh Badruddin al-Aini, amesema al-Hafidh Badruddin katika kitabu chake Umdatul Qari, asema hivi dhakara ma yustafadu min, ametaja mambo ambayo yanapatikana faida katika hadithi. Wafihi, katika faida zake za hadithi, anna shaitana, kwamba shetani qad yuallimu ilman, huenda akamfundisha mtu elimu, yantafi'u bihi au yuntafa'u bihi, inaweza ikapatiwa manufaa elimu hiyo, idha sadaka, kwa sharti atakaposema ukweli yule shetani. Akisema ukweli, akikupa ilmu, anaweza kukupa ilmu ambayo ina manufaa na wewe. Kisha akasema wafihi, na ndani yake, jawazu taallumi alilm, inajuzu kujifunza elimu, mimman, kutoka kwa mtu ambaye la ya'malu biilmihi, yeye mwenyewe haifanyii kazi elimu yake. Yani mtu ana elimu lakini haifanyii kazi ile elimu yake. Kama huyo shetani anayo hiyo ilmu ya Ayatul Kursi lakini haifanyii kazi. Kwa hivyo istinbati anafanya hapa Al-Hafidh Badruddin Al-Aini anasema kwamba shetani anaweza kumfundisha mtu elimu. Kwa hivyo ile swali la Kasim Mafuta, je, mwanachuoni gani wa sunna, mwanachuoni gani aliyefanya istimbati hiyo katika hadithi hiyo? Anaambiwa rudi katika kitabu cha kwanza hicho, Umdatul Qari. Kadhalika ukisoma katika kurasa nambari 20 anasema
Al-Imam Al-Qurtubi ameeleza kwamba wa ala hadha fa innahu yajuzu akhdhu al-ilmi an ash-shaytan. Mfano maneno kama haya kwamba yajuzu, sawa, tuambie, au yoyote katika watu wazushi kwamba yafaa sasa kuchukua elimu kutoka kwao kwa sababu ya hadithi hii. Huu ni ufahamu umeletwa kutoka kwa kuna baadhi ya watu unaowaiga, tutuambie nkina nani, lakini si Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Iftaraita alayhi al-kadhib.
katika kitabu At-Tawdih li Sharhi Al-Jami' As-Sahih asema fi hadithi, katika hadithi hii, annahu, ni kwamba qad yuallimu ash-shaytanu ilma, shetani aweza kumfundisha mtu elimu, yuntafa'u bihi, elimu ambayo inaweza watu wakapatia manufaa, idha sadaqa, lakini kwa sharti huyo shetani atakaposema ukweli, basi mnaweza mkanufaika na elimu yake. Huyo ni mwanachuoni wa pili huyo. Mwanachuoni wa tatu Ibn Battal katika kitabu chake Sharh ya Sahih al-Bukhari asema fil hadithi, katika hadithi hii, annahu, ni kwamba qad yuallimu ash-shaytanu ilma, shetani aweza kumfundisha mtu elimu, yuntafa'u bihi, ikapatiwa faida elimu hiyo, idha saddaqathu sunna. Haya ndio yale maelezo aliyotaja Dr. Islam kule kwenye swali la Kasim Mafuta. Je, kama shetani atakutana naye Kasim Mafuta Pongwe pale, arudi kwa nani? Anaambiwa shetani kweli anaweza kukufundisha ilmu ukapatia manufaa wewe, kwa sharti iwe ilmu hiyo imeswadikishwa na sunna za Mtume. Sasa kwa hiyo wewe ukifundishwa na shetani wako hapo Pongwe, rudi tu kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi zitakwambia hiyo kweli au ni uongo. Basi haya, mwanachuoni wa tatu huyo. Mwanachuoni wa nne Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari anasema wa fil hadithi min al-fawaid, katika hadithi hii kuna faida nyingi, ghair ma taqaddam, tofauti na hizo zilizotangulia huko nyuma. Anna shaytana qad yuallimu ma yantafi'u bihi almu'min, shetani anaweza kumfundisha mtu elimu ambayo mu'min anaweza kunufaika nayo. Hizi faida zote zinazotajwa hapa kutokana na Abu Huraira kujifundisha, shetani kumfundisha kitu Abu Huraira, ndo maulama wanafanya istimbat kwamba kuna uwezekano shetani akamfundisha mu'min kitu akanufaika nacho. Kasim Mafuta uliza kwa ujeuri, kwa ubabe, ni mwanachuoni gani huyo alofanya istimbat hiyo? Nitajie mmoja tu, mmoja, chukua watano hawa.
Je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa ahli sunnah wal jamaa aliyefanya istinbat Na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu.
Anasema wa anna alhikmata qad yatalaqaha alfajir, hikma anaweza akaipokea mtu mwovu akawa na hikma, fala yantafi'u biha, lakini yeye mwenyewe yule mwenye hikma asinufaike nayo, lakini watuukhadhu anhu fayuntafa'u biha, na hikma hiyo hiyo watu wanaweza wakaichukua kwake wakanufaika nayo. Hivyo hivyo amesema Al-Mubarakfuri katika Miraatul Mafatih sharh ya Mishkatul Masabih. Mwisho Dr. Bado sio mwisho. Dr. Islam akanukuu tena akasema yeye huyu ametaka moja, Dr. amnukulia 11. Amwambia, amesema Shamsuddin Al-Karmani hafidhahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Kawakib Ad-Darari sharh ya Sahih Al-Bukhari, anasema hivi: wa fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala jawazi taallum al-ilm, juu ya kujuzu kujifunza ile elimu, mimman lam ya'mal biilmihi, kutoka kwa mtu ambaye haifanyi kazi elimu yake. Yeye ile ilmu anayo, ukiipata ilmu sahihi kutoka kwake inajuzu kuifanyia kazi hiyo elimu, kama ambavyo Abu Huraira amejifunza ilmu kutoka kwa shetani ambaye yeye mwenyewe haifanyi kazi. Hizi ndo istinbat ulizozitaka wewe. Asema vile vile, na amesema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yani hapa ni khitamuhu misk, yani hichi kitabu mwisho wake ndo hapa ndo patamu. Asema sasa, amesema al-Allama Ibn Baz, Kasim Mafuta ametaka mwanachuoni mmoja, Dr. Islam amemwagia 11 21. Amwambia Ibn Baz amesema katika sharh ya Riyadhus Salihin, baada qawlihi, baada ya kauli yake, laqad sadaqaka wa huwa kadhub. Amesema Ibn Baz, sikiza maelezo haya ya mwanachuoni Ibn Baz huyu. Falhasilu, jambo la kuzingatia kwa ufupi, anna shaitana qad yuallimu al-insan, shaitani huenda akamfundisha mwanadamu ba'd al-khairi, baadhi ya mambo ya kheri, kama ambavyo Abu Huraira amefundishwa baadhi ya mambo ya kheri, li asbabin taqtadhi dhalik, kwa sababu tofauti zinazompelekea shaitani kufanya hivyo, ana sababu zake mwenyewe. Waqad hafadha shay'an min alquran wa huwa ala batilihi, anasema fahakadha alkafir wa hakadha alasi, hivyo hivyo mtu kafiri, hivyo hivyo mtu mwenye kumaasi Allah. Qad yuallimuka ba'dha shay, huenda akakufundisha baadhi ya kitu. Wa qad yufiduka ba'dha shay, na huenda akakupa faida katika baadhi ya mambo. Wa huwa ala khubthihi wa sharrihi, na yeye yupo katika uchafu wake na katika shari zake, lakini akakufundisha wewe limaslahatin, kwa ajili ya maslahi yake. Kuna kitu anakitaka, imma khawfan min sharrik wa imma istijlaba lima ladaika min manfaatin kama faalaha maa Abi Huraira. Kwa hivyo almuhim, anasema imma inawezekana ikawa ni hofu ya kukuhofia wewe akakufundisha kitu ili umwachie, kadhalika istijlaban lima ladaika min manfaa, imma anaweza akakufundisha jambo la kheri ili kukipata kile ulicho nacho wewe katika mambo mazuri, kama alivyofanya Ibilisi kwa Abu Huraira. Kwa hivyo hapa Ibn Baz anakubali kwamba Abu Huraira alifunzwa kitu na Ibilisi kwa malengo. Ibilisi alimfunza kwa malengo, kuna kitu anakitaka kutoka kwa Abu Huraira akipate, ndo akamfunza pale. Au alihofia Ibilisi kwamba akipelekwa kwa mtume ataadhibiwa, akamfunza Abu Huraira pale. Hivi ndio anavyoeleza Ibn Baz. Asema ثم قال رحمه الله في نهاية شرحه وهو يسرد الفوائد المستنبطة من الحديث. Kisha akasema Ibn Baz katika mwisho wa sharhi yake ya hadithi hii, hali ya kuwa anatiririsha zile faida alizozitohoa katika hadithi hii, anasema fahadha yufiduna, hii hadithi inatupatia sisi faida, fawaida, faida nyingi sana. Fahadha yufiduna fawaida minha, miongoni mwa faida zake anna shaitana, kwa hakika shetani kad yatasawwaru bisurati linsani, huenda akajibadilisha kwa sura ya mwanadamu. Wa annahu qad yasriqu min almal, na anaweza akaja akaiba mali. Wa annahu qad yakdhibu, na huenda akasema uongo mara nyingi. Wa annahu, faida ya hadithi, na kwamba qad yufidu, huenda akampa mtu faida. Qad yuallimu shay'an, huenda akamfundisha mtu kitu. Min alfaidati, katika faida mbalimbali, aya au hadithi, imma faida ya aya au faida ya hadithi, huenda shetani akampa mtu hiyo. Qad yufidu linsana, huenda akampa faida hiyo mwanadamu, min ajli maslahatin lahu, kwa ajili ya maslahi yake. Wal faida matluba, na faida ni kitu kinachotakiwa kinachotafutwa. Walau jaa biha kafir, hata kama faida itatoka kwa kafiri, madhali ni faida muislamu anahitaji. Idha kanat faida tayyiba tuqbal, Ikiwa ni faida nzuri, basi faida hiyo itakubaliwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, alhamdulillah, hizi kauli zote amezileta Dr. Islam kumjibu huyu bwana. Nataka kauli moja tu ya wanavyuoni wa sunna waliofanya istimbati katika hadithi hii kama hivyo ulivyoeleza wewe. Hizo hapo chukua 11. Narudi pale pale kwenye maneno ya Mtume, lima lam yasalu idha lam ya'lamu, kwa nini wasiulize walipokuwa hawajui? Walikuwa hawajui kama haya mambo yapo. Innama shifaul ayyi sual, hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Mama Aisha anasema ma asra'a nasa, ni uharaka ulioje walionao watu, ila an yuibu ma la ilma lahum bihi, kwenye kutia aibu mambo ambayo hawana elimu nayo. Oh, daktari gani wewe, sijui huna bahthi ya kielimu. Oh, anamsingizia Ibn Uthaymeen uongo, kumbe hawajajua, hawajafahamu. Oh, sijui anajuzisha kwenda kusoma ilmu kwa watu wa bid'a. Hajajuzisha mtu. Nyinyi mumeacha barabara za kielimu, taratibu ya qaul ambayo ina talazum, mulitakiwa mfanye hivi, mkawacha ndo mkaharibikiwa. Na leo mnakutana na ilmu, mnakutana na aibu mbele za watu kwa vijiswali hivi vidogo vidogo ambavyo mmeuliza. Na yote tisa, doktor muhadhara wake alikuwa hazungumzii kutoka kwenda kusoma ilmu. Muhadhara kukubali haki na sababu zinazowapelekea watu kuikataa haki. Suali kaulizwa ndani ya mada, je, hichi wanachokifanya hawa masalafi kutukataza kuchukua chochote kutoka kwa baadhi ya watu, hichi wanachokifanya, hili ndo swali lilikuwa hivyo. Je, hii ni katika kuzuia, hii ni katika kufuata haki au kuchukua haki na kukataa haki, inaingia hapo? Daktari akajibu hapana, hiyo sio sawa. Wewe chukua ile ilmu na haki inayopatikana kutoka kwa yule mtu. Mada ilikuwa hivyo, haihusiani kabisa huko wanakoenda wao, lakini kwa sababu ya kutaka kulazimisha kumwangusha Dr. Islam ikawa ni hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nisikilize vizuri sana. Masala haya ni masala ya raddi aloandika Dr. Islam. Mimi nimeizungumza hivi kwa sehemu tu, nimebakua bakua pa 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 ili kuifikisha faida mbali. Najua sauti yangu inafika mbali, inasikilizwa na watu wengi katika maeneo duniani. Kwa hivyo katika mchango wa kuieneza hii haki, basi ienee katika mfumo kama huo. Lakini kitabu hiki kipo, kimeandikwa, mwenye uwezo wa kusoma asome ili apate faida na ile ilmu aliyoiandika Dr. Islam katika kitabu chake. Lima lam tasalu idha lam ta'lamu innama shifaa'ul 'ayyi su'al. Wa aktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.